Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa TBC, bado uko nasi katika kipindi cha Jaramba Weekend, lakini kwa sasa ni hali joto.
Hali joto inaanzia nchini Hispania. Imeripotiwa kuwa nyota wa klabu ya Barcelona Lionel Messi amemwambia kocha wake mpya Ronald Koeman kwamba hana matumaini ya kuendelea kubaki ndani ya klabu hiyo, kwa mujibu wa chombo kimoja cha redio. Kocha Koeman amesaini dili la miaka miwili kuinoa klabu hiyo ambayo imetoka kupoteza kwa kichapo kikubwa cha mabao 8-2 mbele ya Bayern Munich ambayo itacheza mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya PSG Agosti 23. Ripoti zinaeleza kuwa Messi ameweka wazi kwamba hana imani na rais wa klabu ya Barcelona Josep Bartomeu, hivyo anatazama maisha yake ya baadaye. Habari zinasema Messi anaweza kuibukia ndani ya klabu ya Manchester City iliyo chini ya kocha mkuu Pep Guardiola, ambaye awali alikuwa anaamini kuwa Messi anapaswa kumalizia maisha yake ya mpira ndani ya Barcelona. Hivyo kwa sasa anaweza kuwashawishi mabosi wake wampe dili nyota huyo mwenye miaka 33. Koeman amesema itakuwa ngumu kumshawishi mchezaji ambaye anahitaji kuondoka ndani ya kikosi licha ya kwamba bado ni mali ya Barcelona. West Ham wanajaribu kumuuza kiungo wa kati wa England Jack Wilshere mwenye miaka 28 na wako tayari kulipa mwaka mmoja uliosalia katika mkataba wake ama kupunguza ada ya kumwezesha kuhamia klabu nyingine. Chelsea wameongeza juhudi za kumsaka nahodha wa PSG Thiago Silva, huku beki huyo wa Brazil mwenye miaka 35 akiwa tayari kucheza Jumapili katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Bayern Munich. Manchester United wametoa ofa ya paundi milioni 27 ya kumnunua winga wa Juventus na Brazil Douglas Costa mwenye miaka 29, lakini klabu hiyo ya Serie A inataka kulipwa milioni 29 na zaidi. Chelsea wanakaribia kumpata winga wa Ujerumani Kai Havertz mwenye miaka 21 baada ya kufanya mazungumzo zaidi na Bayer Leverkusen kuhusu bei yake. Arsenal wanakaribia kukamilisha mchakato wa uhamisho wa Gabriel Magalhaes na wametoa ofa ya mkataba wa miaka 5 kumpata beki huyo aliye na umri wa miaka 22, raia wa Brazil, lakini Napoli hawajakatisha matumaini ya kumsajili. Na wachezaji wenzake Jadon Sancho katika timu ya Borussia Dortmund wanaimani nyota huyo wa England mwenye umri wa miaka 20 ambaye amehusishwa na Manchester United atasalia katika klabu hiyo ya Bundesliga kwa mwaka mwingine mmoja baada ya kushiriki mazoezi kabla ya kuanza kwa msimu.
Asante sana Ghania Jumbe na hali joto hiyo. Mtazamaji, ukipata habari mbalimbali za usajili wa vilabu vya huko Ulaya, kama ambavyo umeweza kusikia kuhusiana na Messi akitaka kuondoka katika klabu ya Barcelona akianzia kule, lakini pengine mashabiki wa Barcelona hawana imani kwamba kweli Messi anaweza kaondoka, lakini kipigo kile cha magoli 8-2 huenda ndio kwa sababu ya Messi kutafuta changamoto nyingine katika klabu nyingine, ikihusishwa kwenda katika timu ya Manchester City, timu ya Pep Guardiola ya kule England, ambako Mbwana Samatta anachezea katika timu ya Aston Villa, ingawa iliponea chupu chupu kushuka daraja, lakini imebaki tunasubiri Mbwana Samatta kuonyeshe mambo mengine katika msimu unaokuja wa ligi kuu ya kule England.